MCA malaya, malaya, malaya wa town. Umbwa mwitu.
Babe, lakini
Amekata kata kila mtu, amekata wasichana wanono wakonde sijui wote.
zi unajiweza, unajiweza.
Yeah, you can be a bitch. Si I provide you, nilikutoka kama uko ujiwezi.
Una provide nini? Kazi yako ni kunikula tu daily.
Si.
Unanikula mara ngapi kwa siku? You just fuck me without even una provide nini? Like mi niliona pesa, hata kama unaweza kataa pesa, ashasema hadi hata nibuyia iPhone. Unaona venye nasonga saizi, nitakuwa navaa human hair wigs. Wewe utaweza nibuyia hizo?
Mera maana hii ni street gani? Street iko fine. Acha nisome street. Street. I don't know kama kuna institution hapa chini. Guys, I'm very new in Nakuru, I hope, in Kisumu, sorry. Nasoma hii street. Meanwhile, kuna jina yake this side. Let me see the name. We are in Kisumu. Street yenyewe inaitwa Owuor Otiende Road. Owuor Otiende Road. Hapa paja hapo. Mdogo mdogo tu. Owuor Otiende Road. Yeah. Na kuna watoto safi Kisumu. I have to appreciate that. Siwadanganyi. I don't know how people maintain being faithful in such an environment, but maybe they're used to that there. Kama anasema tu watoto wa huku ni safi safi. Sasa ni uko fine?
Poa. No.
Unajua sura kama hii?
Kazi.
Kwenda serious. Hamjaona mtu kama huyu? Mna watching TikTok,
Yeah, but no, no. Sijakuwa na
YouTube?
no.
Ai, mzito bana, Katomba na mnaniangusha. Hai.
Si labda line yenye na follow labda urealize
Ah, ah.
Algorithm kidogo.
eh.
Niko line zote, algorithm inafaa kuwa inakuonyesha tu mtu refu, shingo refu hivi.
Mm.
Mi ni content creator, lakini naweza elewa maybe amnijui juu most of the time siko based Kisumu. I'm based in Nairobi na hata ni watu wa Kisumu, niko na fan base hapa sana, ndio maana nashangaa how comes nyinyi hamnijui. Na ni watu wa Kisumu waliniambia lazima ufike Kisumu dala, hatuwezi kuwa tumesubscribe unatembea kaunti zingine na hujafika huku. Nimefika huku juzi, nimetua kidogo kidogo kuiangalia, nimeonaona nikaona enyewe Kisumu ni pali safi sana, pali pazuri. Wasichana wenu pia ni wazuri, wako hivi wote ama ni wako tu ndio the best ndugu yangu, ama huyu si wako?
Ah, huu ni wangu.
Hey, umemvuka haraka but congratulations. Ni mali safi, ni mali safi.
Huu ni wangu. Ya, mali zangu lazima tu nisifu.
Kwani uko na wangapi?
Mali yangu lazima nisifu.
Umesema mali zako. Wanawake. Mama yako na wangapi?
Bro, unajua pia naweza.
Ah, huyu tu peke yake.
Ni wewe tu.
Yeah, mi ni mali yake, ni mali yangu.
Wow.
Yeah.
But you people, actually vile nilikuwa nakuja Kisumu, nilikuwa na doubts mingi ama kuna rumors mingi wanaoharibia jina huko nje.
Thank you. Mm-hmm.
Kumbe si hivyo bana.
Si hivyo.
Kisumu ni pale, yani mi nafurahia tu. Sijui kama mmeniruako ama mjaniruako, mmeni welcome ama mjani welcome huku, na I hope huku naweza shoot tu kila pahali tu, hawana shida.
Hawana shida.
Yeah.
Kuna wezi wa kusnatch snatch watu vitu,
No, not really.
Zi.
kuna watu wa kupiga watu kwa barabara, kila kitu iko peaceful.
Peaceful.
Ni feel at home. Ah, ni aje mzito? Kumbe wewe umesubscribe. Ndio naambia watu wanasema ati hawajaona sura kama hii bana. Aya, si unaona niko na ground Kisumu na hii tu ndio nimeland. Ah, ah, ah. Asante sana. Sasa umeona nimewashinda na votes huko.
Ah, yeah, tumeona.
Mko na smartphone. Sasa ingieni msubscribe leo.
Oh,
Msiwe tu mnaambiwa comrade na mnashangaa huyu ni nani? Huyu ni nani? Umeona tumesimama hapa dakika ngapi na unaona tu mafans.
tunaona.
Si. Acha hata niwashe hotspot. Hata sitaki mtumie yenu. Tumieni hii ya fresh from Nairobi. Mnaenda tu kwa Steve's phone.
Mhm.
Yake nimekasirika sana hamjaniona. Mami, kwani una follow watu kina nani TikTok? Hey, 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 hey. You are losing a lot.
Ndo hata mi naona babe, tunafaa tumfollow, si ndo?
You are missing a lot.
Yeah, unafaa kumfollow.
Mnaishi pamoja ama mnaishi separate?
Tunaishi pamoja.
Hey, mshaoana bwana.
Pamoja.
Hamuogopi na hii uchumi bana. Acha niwashe hotspot sasa. Ndio hiyo, angalia Steve's phone. Napiga.
Mhm.
Uogopi mimba? Ama mko na mtoto?
Ah, tuna mtoto but Si tunaishi tu pamoja and know what to do.
Hauogopi mimba?
Na siwezi pata mimba na huyu.
Mbona? Anajua kupika.
Yeah.
Haya, ni nyinyi mmesema peke yenu, si mimi nimesema. Mkuu, mimba imefanya wasichana wengi waachane na wanaume. Ndio hii sasa, angalia COMRADES FLAVOUR nikuweke.
YouTube.
Muiangalie mniambie kama mjui mtu kama huyu mnajua nani? YouTube yake iko wapi? Kuna theme zingine mwecheche fun fun.
Wacha ni Oh God.
Ndio hii, ndio hii.
Nimeiona hapo juu.
Nimeiona.
Oh, kumbe nimetumia recently.
Umesema?
COMRADES FLAVOUR. Ni si ma comrades.
We are comrades.
Kuna university hapa chini ama mbona naona tu watu young young wakipita hapa na warembo wengi wengi. Kuna hii hapa chini. Hapo chini ni nini iko huko chini?
Huko chini uje za main road tu.
Ah, oh, shortcut to town.
Shortcut to town. Yeah.
Unaona subscribers ni wangapi mami?
Oh, ni wengi by the way.
Na umekwanga wapi?
509.
Umekwanga wapi? Hii wakati wote sasa.
Huyu ndo wewe.
Nimefika sasa.
Hiyo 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 asante. Enda tu unaona subscribers? Useme 549. 549 what?
Okay.
Thousand. Put that thousand hapo mbele.
5,000. Nimeona 509,000 subscribe.
Mbona 549,000. And you are not part of them, but sasa umekuwa part of the family.
Yeah, I'm part of the family.
I'm doing a tour na nataka kuhakikisha nimetembea each and every area of Kisumu. I want to interact with my fans. Wale wananijua wafurahie, wale wasiponijua pia wanijue. Mimi sinanga ubaya. Mimi ni mtu tu wa positive vibes.
Okay.
Mkiniona msmile tu juu mimi ni furaha naleta kwa maisha ya watu.
Okay.
Hata kitu nilikuwa nimetembea na unajua hata mgeni akienda kwa wenyeji aende mkono mtupu.
Yeah.
Kuna vile lazima ajipa.
Jipa.
So kuna vile nilijipanga, nimekuja Kisumu na nimefurahia nyinyi na watu roho safi. Hiyo hivi ndio mnakwanga daily. Si ati juu nimewaambia mimi ni mgeni sasa mnataka kubehave vizuri.
No.
Si.
Hivi ndio mko daily.
Yeah.
Roho safi, hamna mambo mengi.
Yeah.
Na I hope una mpendo huko Nairobi.
Hatuna mambo.
Huwa nikikutana na watu. Umesema nyinyi ni macomrades.
Yeah.
Kuna vitu mingi zinakujanga sana na hii comradeship. Na kitu sisi we advocate for, si tumekuja hapa positively for one, HIV awareness, which is very important, tuna campaign against it because nimenotice watu wengi wenye wanapendana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua watata wapati ukedi ni watu single sana sana. Juu watu wanajua wanakulana nje nje, wanakwanga very keen sana. Watu wenye wameoana wanatrustiana sana. Unapata wapimiji, wewe unasema si wewe peke yako ndio unalala na yeye, unaona kuna jipimo.
Mm-hmm.
Kama when was the last time ulijipima?
Venye tumekuwa na yeye tulienda na yeye OC tukajipima.
Hiyo ni mmekaa for how long?
Oh, one year.
One year. So mmejipima mara moja.
Your ones too.
Yeah.
Hiyo kabla muonjane hiyo time.
Yeah.
Since then hamjaiji.
No.
Hatujaipima.
Unaona pia ni mbaya juu one, utajua kika kuna mpango wa kando.
Mm-hmm. Ah, huyo hawezi kuwa na mtu mwingine.
Hawezi jua, unaona hii dunia ipo hata kwa Biblia yenyewe.
Ah, ananipenda. Mm.
Si unasoma Biblia?
Yeah, I do.
Even the people who are closest to God, the rights of David, see they were tempted na. Unajua something must kill a man. Hapa Kisumu matako ni kubwa kubwa.
Sure.
Unataka kuniambia ni? Unataka kusema yes, si mwanaume kamilifu na mwanaume kamilifu lazima kuna kitu tu lazima imconfuse.
Hapana. Mm.
Hata kuwe mtamu aje, mwanaume lazima kuwe tu confused.
Mm. Babe, lakini sio uko.
Na hata wewe pia huwezi jua. Siku hizi wanawake ni wakora hata kutuliko. Ama unadhani wewe unaona kama sisi Nairobi na huku comradeship pia
Lakini huyu sidhani kama ananifanyia hivi.
Mm.
COMRADES FLAVOUR tunasemanga the shorter the dress, the shorter the marriage. Niseme ati ni kubaya, nasema tu najua
Jamani. Mm.
you never know watu, unaona kitu umeona watu ni wengi, watu ni wengi, hao watu wenye gari kubwa kubwa, we bado ni comrade. Yule atakuja girl totoka hapo kwanza, ni Kisumu, kisungu mbili tatu na dollars, uko sure utaenda?
Shaenda.
Ah, siwezi enda.
Uko sure atastay?
Mi nampenda. Nampenda.
Promise alienda na pedi mapesa. Uko sure akipigwa Kiswahili 1 2 3
Hawezi
Mm.
hata deny.
Ndo anyway, demu wangu mwingine alinidanganya hivyo. I used to think, unaona hii gari itapita tu, unaiona,
Ah.
Eh.
umeiona tu vizuri.
Yeah.
Uko sure wewe vile unatembeza tu msichana kicomrade hivi saizi, labda umemweka na zero budget, Unajua mkisha fall in love mnadanganyana ati mnaelewana. Hiyo time hiyo gari tu akae na massage na ile joto. Hii gari ya waheshimiwa kuna vile iko na heated seat. Ati huwezi.
Siwezi mcheat, imagine. I can't.
Acha nisi sawa, nataka tu mnifanyie favor tu moja. Sitaki kuwasumbua sana. Na sitaki mdhani na warekodi bila permission yenu. Kuna kamera hapa, unaona hapo kwa hii bush, labda mjaiona. Hiyo ni kamera. Kuja tu iangalie tu hapa.
Okay.
Nataka mnialikie watu Kisumu tafadhali. Mnaogopa kamera?
Azi.
No, hatuogopi.
Mwalike watu Kisumu bana. At least tutulie tu na hapa, hata msiende sana. Mami tu katikati, mkubwa kana kando yake hivi, shika mic.
Okay.
Alika watu Kisumu, wasifie Kisumu, tuambie kwa nini tusikae Nairobi tukuje tuishi Kisumu. Mandhari lakini yananibamba. Mami shika, alika watu Kisumu.
Start.
Ladies,
Lady first.
Hello, hello my comrades. So hapa tuko na comrade wetu amekuja kututembelea Kisumu na tunakuambia welcome. He's been missing a lot, hata mwenyewe amesema, so tunawakaribisha nyote. You come, mkuje experience raha ya Kisumu. Kisumu is a good place to be. Mkuje hadi mkule kule samaki huko, it's a good place. Yeah, karibuni.
Nataka wasichana wazuri wazuri na watafutia watu.
Oh, na ukitaka wasichana wazuri pia, wasichana huko ni warembo by the way, wamebeba. Yo, come here mwone hawa wasichana.
Wapatie please. Wapatie, wapatie.
Oh my God, oh my God.
Wafurahie.
Confirm, confirm. Yeah, thank you.
Cameraman, focus, focus, focus tafadhali. Huko alika watu Kisumu.
Yes.
Mali na uko nayo hapa, hatukatai.
Yeah.
Hatukatai. Tumia tu hiyo mic.
To my people from abroad, this is Kisumu. Even as you can see, it is very cool. It has cool environment. Welcome Kisumu Dala. This is the Dala. Yeah, people wanasikia Kisumu Dala.
Yeah, hapa ndio wanasema home away from home.
Yeah. Home away from home. This is Dala.
Yeah. This is Dala.
I see you can see how things are working.
Ladies and gentlemen, warwako ute Dala.
Yeah.
In short, kwa Kijaluo wanasema welcome home.
Warakote. Welcome. Karibu Dala, Kisumu.
This is home away from home, and if you have been having any notion or negative thing about Kisumu, let me tell you that Kisumu is one beautiful town. I've been walking along these streets and you can just see for yourself. Msidhani na choose two streets. All these streets ziko hivi. Good, well tarmacked. Governor is doing something good. Thumbs up hapo. The cleanliness nimependa sana. Mnipatie mic ndio nisikike. The cleanliness nimependa sana about Kisumu. Samaki is very fresh from freshwater lake. Very good at affordable prices. Mambo, umeona hii sura pale?
Wow. It's about to go down.
Kuja, kuja, kuja kidogo, kuja kidogo useme hi. At least nafurahia sana nikiona. Oh, we ni fan, lakini usiseme what is about to go down. Juu hawa wanijui, sitaki wajue anything.
No.
Sisemi kitu mbaya.
Okay.
Eh, ni kitu nzuri tu. It's about to go down. Umesubscribe?
Eh,
Haya, hapa Kisumu niko na watu sana, nimefurahia sana.
kabisa.
Lunch unakula nini?
Sina mpango bado.
Eh, chukua lunch, chukua lunch. Hata acha nikuweke lunch sana. Hawa mngenijua sasa hivi mngekuwa mnakula samaki Dunga Beach sasa hivi.
Tungekuwa tunakula.
Hata mami achukue lunch. Ulisubscribe toka kitambo?
Yeah, I've been following you through TikTok.
Wow.
Yeah.
The only flavor in the city. So unaona niliwaambia nakuja Kisumu na nimefika Dala.
Welcome Kisumu Dala.
Hapa nimeona ni pazuri sana hapa, lakini watu hapa ni wazuri ama wabaya?
Kisumu people are friendly.
Okay. Ni washerati ama ni wazuri? Ama unataka kuwatetea? Niweke namba hapa, sitaki wasikie hapo wakusumbue sana kwa kamera wakukati. Nimeanza na 7 sasa weka namba. Ama ni 01? Oh, weka namba ukule lunch. Ufurahie na usalimie wengine pia. Endelea kuwa good ambassador. Sasa niangalie kama imeingia kwanza, usiende waseme nimekuchocha. Verify. Ilikuwa sent. Judith Esther, kula lunch.
Yeah. Thank you so much.
Sawa sawa. Continue subscribing. Ona vile mmeacha samaki, lakini bado lazima niwapange, lazima niwapange.
Haya.
Siwezi wasimamishi hivi na niwache bila mpango. Na vile Kisumu imenifurahisha hivi, umeona niko na mafans, si nimewashinda na mafans hapa.
Kabisa.
Hata sasa nikienda, unasoma shule gani?
Mimi nilikuwa Kakamega but I niko Masinde.
Eh?
Oh, okay. So saizi hata nikikuja hapo Masinde, kwa sure nimekushinda na fan base. Naget.
Panishinda.
Nitakushinda, wananijua kukuliko. Anajulikana huko kweli.
Ah, si hivyo sana.
Acha sasa ni wapange. Mimi sina noma sana. Mimi nataka kuwapanga. Challenge moja nilileta. Tuko na mtoto wenu mmoja anaitwa Majembe, ana represent Nairobi. Nasikia anatoka hapa Kisumu. Sasa wakipiga challenge Nairobi, nikasema acha nikuje hapa Kisumu, mimi pia niweke challenge yangu.
Okay.
Shida ni hamna mtoto. Mngekuwa mnaongelelea mbuzi choma, mbuzi full next weekend. Una plan kumzalia siku gani mami?
Very soon too, very soon.
Yeah, bro, ama unatupa vitu blank, ni wewe upigi kazi. Na vile naona umekula hapa omena vizuri.
Is our agreement.
Aweza bado mnapanga vitu mama. Una graduate, uko karibu kugraduate?
Yeah.
Almost.
Almost.
Yes.
All the best. Na ukifika huko pia unasalimia watu.
Yeah, tafika.
Unawapanga, unawaambia comrade amesema tumefurahia sana. Na mimi pia unasalimia your fellow. Unajua msichana mrembo tu anakuanga TikTok, uko TikTok. Your fellow TikToker tu tumewasalimia. Sisi hatuna mambo mengi sana, ila tumefurahia Kisumu sana.
Okay. Yeah, sure.
Kwani do you regret being in love?
No, I don't, because nilifind the best person to love. Na pia mi napendwa, so I don't.
What do you love about him sana sana?
First of all, ako good looking. He's a gentleman. Anifanyanga everything.
Anakaa very calm, ana kelele. Pia nimenotice.
Yeah, he's so calm. Na mi napendanga my man to be calm. Asikuwe mwanaume shouting all the time, vitu kama hizo.
So watu shouting kama sisi ni red flag.
No. Red flag. Yeah, nampenda tu. And he's somebody mwenye ana listen. Yeah.
Kwani kafukuswi ndio usikizi.
Ana listen to someone na kama uko kwa shida, he'll definitely find a way to help you. So nampenda tu sana.
Wow, mkubwa.
Yes.
Naulizanga watu juu najua in every relationship hata marriage huanza somewhere. Hata hii ni journey of yours towards marriage. Inaanza mdogo mdogo, step moja, step mbili. Maybe in the next 20 years nikikutana na nyinyi, tutasema tulikutana mmekaa 20 years, mko na 5 kids, 4, 3, God willing. So huu uko na mpango gani na madam? Yeah. Usikie madam apendi asikuwe in love na anachochwa.
Madam siwezi mchocha because for now we have love one year of which hiyo duration yote everything I'm open. Anything nataka kufanya lazima ajue. I have to consult house, yeah. I do consult him.
Yeah, true.
So in my daily activities, everything anajua I had good plan with him, with her, please. And nothing I can do wrong to her. Yeah.
Uko sure that 100%?
Yeah, I'm sure. All the duration I can prove.
Wow, una mpango wa kando.
That's
Hata ni challenge nilileta ilikuwa ya familia, but pia siwezi waacha, itakuwa biased na you love one another, na one year si mchezo. Hii journey ya love si mchezo.
Si mchezo.
Yeah, sure.
Si mchezo.
By any chance mshaangalianga kwa YouTube hizi loyalty test yenye mtu anaangalia simu, angalia simu. Mshaona show kama hizi ama kuna mtu anazifanya hivyo Kisumu? Ama ni recruit mtu anifanyie hiyo kazi kama sika anaweza fanya hiyo kazi.
Lol, teacher. Yeah, YouTube nimeonana like though a while back Zabe Pluto, something like that.
Oh yeah, that is my brother pia.
Oh, yeah, okay.
Akiwa anasaidia huko juu, mimi niko saidia huko chini.
Okay.
So tuna akirudi hivi naenda hivyo, so tunatembea tembea kitu kama hiyo.
Okay.
Nikasema kama umewatch labda mjaona zangu, which is okay, mtaziona through me.
Yeah.
Nawawekea sijui out. Nataka kwenda wapi akupeleke? Sema tu pale umetamani hii weekend ama Easter, ama Easter ndio long.
Pali nimetamani kuenda hii weekend. Easter. Maybe tu tuende Diani. Juu tumekaa Kisumu sana, environment ya Kisumu ni
Yani pesa mingi hata kuliko ya mbuzi. Ah, ya.
Okay, wewe umesema place nimetamani kwenda, hujasema place affordable nimetamani kwenda.
La, tunaangalia place short for a short holiday.
Oh, far short holiday.
Hata within Kisumu.
Thank you.
Okay.
Hii ba yake bana, hii utasave kweli, utajenga kweli bana.
Nimesikia sikia. No, like tuna, it's not necessarily kwe like very soon, but lazima tutaenda.
Saa achana na ile ya mbali, hiyo ningewakujia mngekuwa na mtoto. Tunataka ya sahii within the town.
Yes, saizi place tunaweza enda fiti like
But si necessary leo Easter, yani ya sahi sahi, yani Za haraka haraka tu yenye tunaweza achieve haraka, si ndio? Tusidanganyane. Tuseme tuna bet 1 million alafu nianze kukuambia hata 1 million itoe wapi.
Okay, kuna places supu Kisumu like Bingo Beach, Hideout za kuchill. There are nice places.
Gani unataka kupeleka?
Bingo Beach.
Bingo Beach.
Yeah.
Bingo Beach iko side gani?
Iko uko almost airport iko.
Almost airport. What is good about Bingo Beach?
The environment is cool. It's aesthetically pleasing. Yeah.
Wow.
Ni place naweza piga picha fiti na niseme.
So bro, 5,000 sina watosha Bingo Beach.
Yeah.
Vizuri sana kule samaki, afanye hizo vitu, aende boat riding, aende fishing, aende nini.
Yeah.
Nimekelea bet under one condition.
Yeah.
Nafanyia test hizo siku zenu. Nikipata mtu akona mpango wa kando, we are sorry.
Okay.
Nikipata hamna mpango wa kando, tuongelee Bingo Beach. Mwende. And anyone watching this, welcome to Bingo Beach. Naambiwa iko hapo karibu na airport, iko na one of the best. Nasema nini nini nini? Boat riding, fishing iko.
Yeah, kuna ziplining.
Nini? Zip lining, kila kitu. Ah, Kisumu is beautiful. If I have time, nitafika huko niwaonyeshe, muenjoy. Shida ni time, shida ni time. Niko so tuned hapa, lazima ni ensure couples wako clean. Leteni simu bwana. Dakika ni ngapi ndugu yangu?
20.
Wow. Leteni simu. Ini mini mini mo touch the tiger by the toe.
Oh, Mungu wangu.
Shika kwa microphone woman. Start training to be host. Ukiwa clean wewe ndio unakuwa branch manager Kisumu branch. Tunaangalia simu za watu. Unaweza angalia.
Unaweza angalia?
Tunaangalia kwanza. Ukiwa msherati hatuwezi kukupatia kazi. Unaweza kuwa unaangalia na wewe ndio mama yao sasa kucheat. Lakini pia tunahitaji mtu anacheat sana ndio anaweza pata watu wanacheat. Do you have experience in cheating?
Jamani. Sina.
Hiyo basi nikaa huwezi piga hii kazi vizuri. Lazima ucheat vizuri ndio uju. Unajua you can only use a thief to catch a thief, si ndio?
Mhm.
Oh. Kama hujaibu huwezi jua kupata wezi. Chani. Ni launch, siibi namba yako. Siku siibi namba yake. Ni mambo yangu tu teknolojia unajua. Yeah. Kama umeokoka usiokoke kidogo juu maneno haya yenye nataka kutafuta ni maneno mazito mazito. Tunaanza na horny. Maybe umeandikia mtu am horny. Wacheka. Haya. Yapo hayo. Niwekee fina. Hizi password zote unataka kuwekea elea mtoto pia.
Hapana.
Apiteni tu wazito. Kupita ni free.
Oh, pole.
Iza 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 iza. Uko poa? Ah, msubscribe, msubscribe. Haya. Honi hakuna. Iko very generous. Sisemi kitu iko.
Okay.
Did you come inside? Come inside. Hivyo hivyo ndo mnaulizanga wanaume. Napata tu documentaries, short features sawa. Tunatafuta WET. WET napata tu wetu Tumaini. Hiyo wetu ni sawa. Haina shida. Tunatafuta smash. Na smash wangapi?
I see you too.
Hey, kuna mnafanya hizi tabia before marriage. Na hii mtaenda mbinguni kweli?
Mbinguni lazima tufike.
Oh Mungu wangu. These people do these things. Mi nangoja ni marriage, nyinyi mnafanya hizi tabia. Smash sioni. Tunaenda BNB. Nasikia hapa Makasembo ndio huwa mnaendanga. Unaijua?
Hapana.
BNB hamna. Ah, uko sure hujui?
Sijui. Bebe, unajua?
Kasembo.
Ah,
Ah. Mm-mm.
huijui?
Mi sijui.
Ah, Lodging. Sawa. Ipo maneno BNB lodging infection, labda kuna mtu amekupatia infection. Unaona mafaa na msikosane bwana, amesema tu nisifanye msikosane. Haya, tafute protection, labda mkutumia protection pale. Haiko tu nini protection nini nini STI labda iko mingi hapa Kisumu. Ah, ni sting tu, ni sawa.
Ya, tutafute
Okay.
nude. Haiko. Sasa ni mmesubscribe?
Poa.
Ha? Bado? Si ananidanganya tu na mnaona.
Ni mtu naona tu.
Nude nimetafuta. Condom. Labda mkutumia condom pahali, haya, haiko. CD ni ya M-Pesa, haina shida. CD P2 Present. Okay, unaona una progress well. Niweke hii kwa mfuko kwanza, nipe yako mkubwa na kurudisha, usikuwe na wasiwasi.
Sawa.
Kama una wasiwasi, wasiwasi ya nini?
Hapana.
Na maisha ni London. Akicheat utamforgive?
Eh, saizi akinicheat nayo. But unajua ananipenda na mimi nampenda, so sidhani kama naweza fanya kitu kaa hiyo. But akinicheat naweza break down vibaya.
Ajipange tu. Ajipange tu kucheat. Na mimi ukicheat, akicheat na kupatia boyfriend mpya, sawa?
Ah, ati boyfriend mpya.
Wa Nairobi ndiye akucheat zaidi. Nione hii dot kwanza ni ya nini? Oh, 555 sawa. Honi. CUM WET Wetu Enterprises, sawa, hiyo si mbaya. Smash. Nude. Squat. Check. Hiyo nimeweka wasichana wa squat hapo na sinde. Squat ni BNB. Hiyo makasembo yenye nasema sioni. Nini? Lodging. Ah, oh, mavijana walalangi lodging ni wazai. Condom. CD. Protection. Niangalie ni protection gani? Oh, Farm Rise Up. For your protection, do not share this with anyone. Sawa. Iko sawa. Infection. STI. Raw. Abortion, labda watu wamefanya abortion na jina. Pregnant. Pregnant. Pregnant, sema. Ai. Labda nude, nude ilishatafuta. Labda mtu alikwambia send me your DIC. DIC no. PUSSY no. Love, acha tuende hizi love kama hizo chafu wana. Tumeseviwa sweetheart, utaachwa tu.
Hatuwezi achana.
Sweetheart wale sawa.
Clean.
Nike password hapa nini? Nilikuwa naangalia kitu fulani hapa nini.
Okay. Okay.
Kuna kitu nilikuwa na dakika moja tu niongee na mzito, dakika moja tu.
Okay. Sawa.
Niweke tu ka fingerprint hapo. Ni stori za wanaume men's conference.
Sawa.
Tunaongea vile hoteli. Umesema hiyo beach inaitwaje?
Being a beach.
Bingo Beach.
Yeah.
Ngoje tu hapo. Nimpange ndio akupange na surprise. Hizi vitu nisipomwambia kuna vile surprise itakuwa mzito. Kituweka na hapa hivi watu dakika moja. Uko sawa?
Yes.
Ni mimi nimetafuta word. Nitakuona nimetafuta word gani? Hii ni word gani? Kitu. Imetoka kwa mtu ameseviwaje?
MCA.
MCA. Tuisome hiyo ya P2. Iko wapi hapo kwa MCA P2?
Soma tu hapo
Understand.
na sauti tu kidogo,
Understand. Na meza P2 sitaki mshike mimba saizi.
mshike mimba. Jamaa amemwambia I understand na mmeze P2, sitaki mshike mimba sasa hivi. Hebu tu ni watu eh. Hii ni 19th March.
19th March, yeah.
March. Eh. Hey, ni sawa we can go. Sitaki Ben ajue nimemwambia naenda nyumbani Yala. Alafu nimeongea na Christine amekubali. Utatupika hapo Central Bank around 6 p.m. Bibi akamtext. Jamaa akamwambia sawa, I hope your friend is a free girl. I hope you understand. Akasema huyo hana shida. She's up.
After ladies and then nitafute men. But at that time nilikuwa na introduce to that work, I told her all about that person.
Hiyo ni when?
That is on 19th.
Uko 19th tu juzi juzi huko.
Juzi juzi tu hapo 19th. 19th. Tuliongea na yeye tukamwambia sawa, nikamwambia everything concerned that MCA. Si mtu wa hivi hivi. Hata kama ni kuandikwa kazi lakini usikubali. Akuconvince kwa any way. Fanya kazi imekupeleka hapo hivyo tafadhali. Nilimuonya kila kitu kwa hiyo about MCA. Hata kuna kazi yangu mwenye anafanya hapo bodyguard. Ananiambia venye huyu jamaa anachapa watu. Anararua madems. Sijui imefikaje hadi sasa mpenzi wangu ako hapo kwa hiyo shida.
Mungu tumuulize Yesu. Baby girl, sisi hatuna ubaya, tutakuuliza tu kwa upole. Mkuu, rudi tu hapa tu tumuulize tu kwa upole. Kuna kwanza ma messages una deleting,
No, not really.
tuambie tu kweli,
Hapana, hakuna.
hebu muonyeshe. Sasa tuambie hizo ni nini,
Like fingerprint.
ujisomee ama tukusomee. Unajua hizo messages
These messages.
hiyo yenye mmejipanga na family planning, hiyo yenye msimeze pitu ya Swiss, inaitwa Swiss what?
Babe, si babe, si venye
Hotel?
Royal Swiss, Royal Swiss,
unafikiria.
Royal Swiss.
Royal Swiss.
Inakaa tu hoteli kubwa, ni hoteli kubwa,
Napitanga tu hapo hivyo nikienda shughuli zangu.
ni kubwa kwa size ukiona na nje.
Hey, is big hotel. Kwenye MC anaenda. Big hotel.
Babe, si venye unafikiria.
Eh.
Si venye unafikiria. Unaona, ni best yangu nilikuwa nampeleka. Eh, Christine, mi si unajua mi siwezi.
Hiyo yenye umesema uvangi panty man ya
Ah,
Ama tukuonyeshe
millennials
ai,
ufangi panty.
uvangi.
babe, lakini si unajua.
Hmm? Where is that message ufangi panty?
Acha nikusaidia hata kuipata.
Nisaidie kumsaidia, nisaidie kuipata.
So your friend is a free girl, I understand. Ati huyu ana shida, she's up for everything bora. Kuna pombe, ni lightweight sana. She's even crazier than myself. I love that. Nitakucall kesha an hour before. Dress well. Ukamuuliza mini ama trousers. Ukasema mini iko sawa without panties. Ukasema hata sivaangi, imagine. Hiyo ni so old school sana. Hey, tuliachia millennials. Millennials wanasafa kwa mkono ya Gen Z. So kuvaa panties saa hizi ni old fashion.
Babe, lakini sina vanga. Hadi ende unibaia by the way.
Nakubaia na uvai. Anajuaje kama ume avanga hata panty?
Eh, babe.
Hii yenye unaambia watu old fashion.
Hapana, si hivyo.
Na huyu jamaa umelala na yeye without protection.
Uliandika, uliandika that protection. Hadi unasema nimemeza P2. Kama unamezanga P2 gani?
Aki, aki babe, si unajua I don't. Babe, hii ni misunderstanding.
Hata alisema kuna family planning.
Family planning. Hiyo family planning ulienda lini? Hata sijui any about family planning. Ulienda lini?
Babe, unaona, niliona tu ni yake ndo at least kwe, si hatutaki mtoi sahi.
Eh? Mbona hukuniambia kitu kingine?
Between AIDS and mtoi gani unaogopa sana?
Lakini siwezi pata AIDS.
Wezi pata kwa nini?
Mungu wangu. Babe, aki, babe.
Si ulilala na huyu mtu unprotected sex na ni kama mlikuwa wawili.
Yeah. Babe, aki, ni venye tu
Ah, on 20th ulikuwa wapi?
babe, si nilikwambia naenda home.
Ulienda home, si ndio?
Eh.
Uliniambia unaenda home on 20th. Hadi sikuwa na pesa. Bro, sikuwa na pesa transport ya kuenda Yala. From here hadi Yala is 1000. Ikabidi niende nikopeshe pesa.
Ili nimpee aende nyumbani kala. Sikia penye mja alikuwa.
Babe, lakini nilienda home. Hii ni misunderstanding tu.
Misa on 20th, it was on 20th.
Oh God.
Eh? Na huyo MCA. Unamjua kule MCA?
Eh, ni yule mwenye uliniintroduce kwake.
Eh? Unaona venye huyo MCA venye ameumbika. Umeona venye ako. Mimi venye niko hivi na huyo MCA unaweza mpimaje? Mwenye ako usije ako aje? Unamwonanga venye ako.
Babe, si nilikwambia hata is not my type. Siwezi mtaka.
Hiyo hata ipo aje na muenda hadi mpakana. Ya angalia venye mwili yake iko sijui amekaa aje. Eh? Amerarua watu kwa hii Kisumu karibu. Msichana lazima tu apite naye. Kuna kweli huwezi pata kaswende.
Babe,
Ah, sijui huyo MCA hawezi kosa kaswende.
Aki babe, hapana.
Unaweza kosa kaswende hadi sasa hivi.
Babe, niko sawa. Niko sure niko sawa.
Wah. Nimesema hata akitembea mbele nyuma huwezi gundua ni wapi. Akienda hivi akirudi huwezi jua uko aje.
Aki.
Eh?
Si venye unafikiria, babe.
Surely. Nafikiria aje this is the message. Hmm? MCA malaya, malaya, malaya wa town. Umbwa mwitu.
Babe, lakini
Amekata kata kila mtu, amekata wasichana wanono wakonde sijui wote. Pia unaenda kubali unalala na mtu juu ya sijui si niseme aje sasa sure. Kwani sikupeangi nini nini? Sikupeangi.
Babe, unanipea kila kitu lakini si unajua hakuna.
Sikupeangi nini? Sikupeangi nini? Nilikutoa huko Rwanda kama hata hizi kucha zako hizi haikuwa hivi. Haikuwa hata hivi. Sasa angalia ni mtoko kama unalima unateseka kwa nimekuleta hapa Kisumu unaanza kunileta mnyana mbele wala nini. Ama nini ilikuwa kwake unaenda kwa mswe.
Babe, acha hakuna by the way. Si venye unafikiria hivyo, si hivyo, si hivyo venye unafikiria.
Aje.
Okay.
Kumbe natembeanga tu kwa nadai na umenipenda, kumbe natembeanga tu sijui na mtu ako aje shwari.
Babe, si unajua nakupenda. Like nakupenda for real. Nakupenda. Babe, babe.
Ha?
Nakupenda.
Hey.
Mami uogopi AIDS? Kama unalala na mtu roho hivi.
Si lakini niko sawa.
Unajuaje uko sawa?
Sina,
Unajuaje uko sawa? Unajuaje uko sawa?
I'm sure tu niko sawa.
Na namjua MCA vizuri, namjua. Hii na ndao tu. Mimi nimefanya kazi na yeye, nafanya kazi na yeye. Namjua vizuri. Eh? Yaani mtu sijui naweza sema aje. Unaona hizi nyani zinarukaruka hapa hivi? Unaziona venye ziko? Eh?
Mhm.
Unaweza lala na nyani hizo matumbili.
Hapana.
Sisi ni kama ulala na wewe. Kuhusu yule MCA naweza mlanisha na hizi manyani hizi hapa zinarukaruka hapa hivi. Naweza mpima nazo. Unachukua unaenda unalala naye. Kumbe unakuanga tu sijaji.
Babe. No.
I can introduce you like a bitch.
Babe, nini unaita bitch?
I can use like a pig or can you sleep with someone who is very ugly, very
Babe, nini unaita hivyo?
yeah, I can call you a bitch. That person mwenye hata jiezi msija kwa aje ama uliona yako nini?
Unasema aje?
Yeah, you can be a bitch.
Unajiweza. Unajiweza.
See, I provide you, nilikutoka kama uko jiezi.
Una provide nini? Kazi yako ni kunikula tu daily.
See.
Unanikula mara ngapi kwa siku? You just fuck me without even una provide nini? Sasa bare minimum, chakula, nyumba, nini ingine una provide?
Ushawahi lala njaa?
Obviously sijailala njaa but hiyo ni bare minimum.
Ushawahi lala njaa? Si una dress. Si una dress. Angalia venye umedress.
Kwani unataka nini?
Kwani venye nilikuwa sikuwa na dress ama
Una
Unataka gari ama?
hata MCA bado ananibaia gari maybe. Huyo hata sijui ananiita bitch na ni bare minimum ana offer.
time nilikutoa ulikuwa una dress aje hivi? Hizi mimi nani amekunulia?
Si bado nilikuwa navaa, si bado nilikuwa navaa.
Nani alikuwa anakunulia? Ulikuwa unajivaa kama mama mwenye kusudi ametoka kulima kwa shamba. Bro, unaona wale wamama wa ushago venye wanatembeanga. Hizo manguo wanafanga na kufika huko ndefu sio anatembea aje. Nilipata venye huyu dem anavaa.
Si sa at that time nilikuwa your type ulinitaka hivyo.
Sasa angalia venye amevaa. Amedress because of me. Amedress because of me. I spend a lot of this lady. Kumbe maybe I see she's cheating me on another person. Ufiche hata ukiona huyo MCA surely you can regret. Huh? Sasa angalia venye msichana ameng'ara. Ah, you can look by things. Look. Unaweza ona mwenyewe. Mtu akufanyia kitu kama hiyo.
Unaona huyu msee? Huyu msee ni like ana offer bare minimum. Kitu anaweza offer ni words of affirmation. Kila siku ako like, babe, tuta make it. Tuta make it lini? Like mi niliona pesa, hata kama unaweza kataa pesa, ashasema hadi atanibuyia iPhone. Unaona venye nasonga saizi, nitakuwa navaa human hair wigs. Wewe utaweza nibuyia hizo?
Sasa nimekutayarisha, alafu sasa ya kukule in ya tertiary, si ndio? Nimekutoa ina primary hadi tertiary, sasa ndio unaona sijiezi, si ndio?
Unaweza nifanyia hizo vitu? Na babe, wewe sasa, wewe kazi yako tu ni kunikula.
Eh?
Like unanikula every time.
Sasa umekaa malaya sasa hivi.
Unaniita mimi malaya.
Umekaa malaya.
Unaniita mimi malaya.
Umekaa malaya.
Unitoi kwetu kuje kuniita malaya.
Eh? All along for the all those one year, I've been calling.
Ukuje kunifanya house nafanya wifely duties kwa nyumba na hata hujanioa, ukuje kuniita malaya.
Shit. Bro, one year. Ukimaintain a girl hadi sasa hivi, hata kama ni wewe, utasikiaje?
Umetry.
Eh?
Babe, lakini ni once.
One year hadi sasa hivi.
Unajua usijam juu ya kitu.
Eh?
Ninaweza kukuadvise tu ende ujipime tu. Mapema ndo best.
Eh? Bana, wewe msie bana. Eh. Sio naweza describe huyu mtu aje.
Babe, lakini si unajua mimi bado nakupenda.
Eh?
Hata kama nilienda huko ilikuwa tu for us. Like unajua tunateseka kwa nyumba and everything, so babe,
For us and I provide you for everything. The little that I get, I provide everything. Nini uko unataka kuleta yenye uko late for those period? What are you?
si imagine tunakulanga sukuma kwa nyumba.
I'm training you to be someone who is not.
Wacha ushainunua samaki.
Tunakulangi samaki hapa Kisumu.
Hatukuli samaki kwa nyumba. Maybe tupate pesa kidogo tuende out. Mi nakula sukuma daily kwa nyumba na mi ni msichana mrembo. Hapana.
Kubwa mimi nakupatia honest opinion.
Ona simu unatumia.
Enda tu ujipime.
Tanga, I can call this person malaya huyu.
Mi usiniite malaya by the way.
Naweza kuita huyu malaya.
Usiniite malaya.
Naweza kuita huyu malaya.
Achana.
Enda tu upimwe. That is the only safest way.
Umesikia?
Achana na mimi by the way.
Mimi malaya tena usinifuatae na mimi. Umesikia?
Achana na mimi. Sasa mbona unisukume hivyo?
Acha mchezo, sawa? Tena tu usinifuate hata penye naenda. Umesikia?
Lakini babe, tunajua still love you.
You love me what? Love yourself. Wewe umekuwa na wewe MCA huko, toka huko.
Babe, babe. Sasa tu unaenda na simu yangu.
Sikupatii.
Babe. Na nikimfuata anaweza nipiga.
Na kupigana.
Ana threaten kunipiga sometimes. No.
Wewe mbona una cheat na MCA shwari?
Okay, lakini si hivyo.
Ni njaa ama ni nini?
Ni venye tu I needed money for extra things. Hivyo tu.
No, enda umbeg, enda umbeg. Ni boy wako. Enda umecheat mbeg tu. Tete tu hiyo kitu hata sisi.